Mwenyezi Mungu avumishapo upepo juu yake. Hakika binadamu ni kama majani. Heri walio huzuni, maana watafarijiwa. Kifo cha uaminifu wake Mwenyezi Mungu si jambo ndogo mbele yake.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Usemi huu ni wa kweli. Ikiwa tulikufa pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tukimkana, naye pia atatukana. Tukikosa kuwa waaminifu, yeye hubaki mwaminifu daima, maana yeye hawezi kujikana mwenyewe.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uhai wa milele. Basi kwa vile watoto hao kama waitavyo ni watu wenye mwili na damu, yeye mwenyewe akawa kama wao na kushiriki kibinadamu wao.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Alifanya hivyo ili kwa njia ya kifo chake amwangamize Ibilisi ambaye ana mamlaka juu ya kifo. Mshindi nitamjalia kuketi pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi, kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu juu ya kiti chake cha enzi. Huyu ni Mungu, Mungu wetu milele, atakuwa kiongozi wetu milele.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tuendelee kwaya.